Waziri wa mambo ya ndani wa Uingereza James Cleverly aliwasili Rwanda Jumanne katika mkakati mwingine wa kujaribu kupinga maamuzi ya mahakama juu ya waombaji ukazi kuhamishiwa Rwanda. Jeshi la Israel limeshambulia wanamgambo wa Hamas katika ukanda wa Gaza wakilenga zaidi kusini mwa eneo hilo. Na katika michezo, nyota anayetamba wa Real Madrid Jude Bellingham alishinda tuzo ya Golden Boy kwa wachezaji walio chini ya miaka 21. Karibu katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe. Katika sehemu yetu ya pili tutakuwa na taarifa za afya. Tunaanza na taarifa kwamba Rwanda na Uingereza zimetia saini mkataba mpya leo Jumanne utakaofufua pendekezo linalozusha utata la kuhamisha wahamiaji kutoka Uingereza hadi taifa hilo la Afrika ya Mashariki. Mkataba huo ulitiwa saini kati ya waziri wa mambo ya nje wa Rwanda Vincent Biruta na waziri wa mambo ya ndani wa Uingereza James Cleverly aliyewasili Rwanda Jumanne katika juhudi za kuokoa mpango huo wa Uingereza uliokwama baada ya mahakama kuu ya Uingereza kuzuia makubaliano ya awali ikiamua kwamba inakwenda kinyume na sheria za haki za binadamu za kimataifa.
We want to make sure that people can live in safety and prosperity.
Tunataka kuhakikisha kuwa watu wanaishi kwa amani na ustawi, na ndio kwa sababu mbali na suala la uhamiaji, katika ushirikiano huu suala la maendeleo ya kiuchumi ni muhimu sana.
And that is why, in addition to the migration element of this partnership, the economic development part is incredibly important.
Tunatambua kuwa watu wataendelea kuondoka katika maeneo yenye migogoro na njaa.
We recognize that people will understandably move away from conflict and from famine.
Kwa hivyo ni muhimu kwetu sisi kutafuta suluhu kwa masuala ya uhamiaji.
And therefore it is in
Naam, tuelekee katika taarifa nyingine ambapo wanajeshi wa Israel wamepambana na wanamgambo wa Hamas katika ukanda wa Gaza wakilenga zaidi maeneo ya kusini, wakati mashirika ya misaada ya kimataifa yakieleza wasiwasi kwamba raia hawana mahali salama kukimbilia kutokana na mzozo huo. Vifaru vya Israel na wanajeshi wamehamia karibu na Khan Yunis, mji ulioko kusini ambao ni wa pili kwa ukubwa katika ukanda wa Gaza, wakati mashambulizi ya anga ya Israel yanapiga kusini mwa Gaza. Onyo la karibuni kutoka Israel limewataka watu katika maeneo jirani ya Khan Yunis kuondoka kwa ajili ya usalama wao, wakiwaelekeza kwenda maeneo ya kusini zaidi. Watu wengi wamekimbia kaskazini mwa Gaza kuelekea kusini katika siku za mwanzoni za vita, wakati Israel ikilenga zaidi kampeni dhidi ya wanamgambo wa Hamas katika maeneo kama vile Gaza City. Israel ilianza kampeni zake kulimaliza kundi la Hamas baada ya wanamgambo hao kuvamia Israel ya Oktoba 7. Israel imesema watu 1200 waliuawa na wengine 240 walishikwa mateka. Hata hivyo, takriban mateka 100 waliachiliwa kwa mabadilishano na wafungwa kadhaa wa Palestina waliokuwa wamefungwa huko Israel. Na rais wa zamani wa Mauritania Mohamed Ould Abdel Aziz amehukumiwa kifungo cha miaka 5 jela kutokana na biashara haramu ya mzunguko wa fedha na kujilimbikizia mali kinyume cha sheria. Abdel Aziz aliongoza taifa hilo la Afrika Magharibi kwa mwongo mmoja baada ya kuingia madarakani mwaka 2008 kupitia mapinduzi, na alikuwa mshirika wa nchi za Magharibi zilizopambana na Waislamu wenye msimamo mkali katika eneo la Sahel. Amekuwa katika kesi hiyo tangu Januari na alipinga shutuma za rushwa. Mahakama ilimkuta Abdel Aziz na hatia kwa makosa mawili kati ya 10 Jumatatu jioni kufuatia uchunguzi wa madai ya ubadhirifu wa mali ya umma na ufisadi. Mmoja wa mawakili wake aliita uamuzi huo kuwa ni hukumu ya kisiasa inayomlenga mtu na familia yake. Waendesha mashtaka walisema hukumu hiyo ya mkuu huyo wa zamani ilikuwa ni ya kihistoria. Mahakama hiyo ambayo imebobea kwa kesi za rushwa na uhalifu wa kiuchumi iliachilia huru baadhi ya washirika wa Abdel Aziz ambao pia walikuwa wakishitakiwa, wakiwemo mawaziri wakuu wawili wa zamani.
Watusaidie, ona watoto wanataka kufia munjia, bazazi wanakufia munjia.
By the time they get here, they're right on the edge.
Wakiona kama ni namna gani hii tu hii hapa tu hivi.
The biggest problem in this crisis is malnutrition.
Tangu tarehe 10 mwezi wa 3 2023 hawajapata chakula.
Ni wakati tu nilikuwa tafuta makuni, kwa tafuta makuni, naona mtu anashimama yule yangu, na mimi natumu nilikuwa tafuta tu makuni.
Bado unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tukupeleke moja kwa moja kwenye chumba chetu cha habari kujua mengine yanaendelea ulimwenguni, na hivi sasa naungana na mwenzangu Hubbah Abdi.
Naam, asante sana Maria. Marekani imerekodi visa vya ufyatuaji wa risasi 38 kwa raia ambapo takriban watu wanne waliouawa tangu mwanzoni mwa mwaka 2023, idadi kubwa zaidi tangu mwaka 2006 kulingana na ripoti mbili za Washington Post zilizochapishwa Jumatatu. Ripoti hizo zikinukuu data kutoka hifadhi ya data ya mauaji ya watu ilikusanywa na US Today, Associated Press na chuo kikuu cha Northeastern zikisema kwamba visa viwili vya ufyatuaji risasi huko Texas na Washington katika chini ya dakika 60 90 Jumapili alasiri viliiweka nchi kwenye hatua mbaya kutokana na idadi ya mauaji ya watu wengi kwa mwaka. Visa hivyo viwili vimechangia idadi ya waathiriwa kutoka kwa visa vya mauaji ya halaiki ya mwaka huu hadi 197 pasi na kujumuisha wahalifu, rekodi nyingine tangu mwaka 2006, ripoti hiyo ilisema, ikiongeza kuwa watu wengine 91 walijeruhiwa katika ufyatuaji risasi. Wataalamu wa masuala ya uhalifu Marekani, hata hivyo, walisema kwamba ongezeko la visa vya ufyatuaji risasi katika miaka iliyopita viliongeza wasiwasi kuhusu upatikanaji rahisi wa bunduki nchini humo. Tukisonga mbele ni kwamba waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken atatoa hotuba katika mkutano wa muungano wa uongozi wa kimataifa hapa Marekani Jumanne jioni. Blinken pia atatunukiwa tuzo ya Global Leadership iliyotolewa na USGLC kwa kufuatia miongo kadhaa ya juhudi zake za kujenga diplomasia na maendeleo, kulingana na Wizara ya Mambo ya Nje. Blinken atatambuliwa kwa kazi yake pamoja na wafanyakazi wengine katika idara ya jimbo. Hivi majuzi Blinken amefanya ziara kadhaa za hadhi ya juu huko Mashariki ya Kati kukutana na viongozi wa Israel na Palestine tangu shambulio la Hamas la Oktoba 7 lilipoanzisha vita kati ya Israel na Hamas. Na tukisonga mbele ni kwamba vikosi vya uokoaji vya India vinaendelea kuwaondoa watu walionaswa na mafuriko huku dhoruba ya kibunga cha Michaung ilipoanza kutua kwenye ufukwe wa kusini mashariki mwa nchi hiyo siku ya Jumanne. Takriban watu wanane wamefariki kutokana na kibunga hicho ambacho kilianza kuvuka ukanda wa pwani wa jimbo la Andhra Pradesh kikiwa na upepo wa kasi ya kilomita 90 hadi 100 kwa saa na hadi kilomita 110 kwa saa, kwa mujibu wa afisa katika eneo hilo la kituo cha tahadhari cha kibunga cha serikali. Jimbo lingine la kusini Tamil Nadu vilevile lilikumbwa na mvua kubwa kwa siku kabla ya dhoruba hiyo. Mvua kubwa ilisababisha vifo vya watu wanne na ajali mbaya katika wilaya nne zilizo hatarini katika siku za hivi karibuni, alisema afisa wa usimamizi wa maafa katika jimbo hilo. Na shughuli za kuwatafuta watu 10 waliopotea baada ya kukwama kwenye mlima Marapi wenye volkano nchini Indonesia imezuiwa na mawingu meusi na mvua kubwa inayoendelea kunyesha, mamlaka ya utafutaji na uokoaji ilisema Jumanne, huku familia zikigubikwa na hisia mseto huku wakiendelea kusubiri taarifa za wapendwa kwenye kambi ya mlima huo. Volkano hiyo yenye urefu wa mita 2891 huko Sumatra Magharibi ililipuka Jumapili na kuua watu wasiopungua 13 wakati ukitoa mawingu ya majivu yenye urefu wa kilomita 3 na maili 1.9 angani. Zaidi ya wafanyakazi 200 wa uokoaji, hata hivyo, wametumwa ili kusaidia katika zoezi la kuwatafuta waasiriwa waliopotea na kuhamisha miili ya marehemu. Indonesia ambayo inazunguka na kile kinachojulikana kama Ring of Fire ina zaidi ya volkano 100. Maria, narudisha kwako utujuze zaidi.
Basi nami nakuacha uendelee na habari nyingine hapo chumba cha habari. Naam, mtazamaji, wanafunzi kutoka nje ya Marekani wanaotaka kusoma katika taifa hili lazima waombe visa ya F1 kupitia Wizara ya Mambo ya Nje. Visa hiyo inaruhusu wanafunzi kuishi Marekani wakati wanasoma. Ripoti ya Julai 2023 kutoka viongozi wa ushirika wa elimu ya juu iligundua kwamba wanafunzi wa Afrika wanakataliwa visa hii kwa kiwango kikubwa kuliko wale wanaotoka mabara mengine. Robin Gerson anaripoti na Sunday Shomari anasoma taarifa hii hapa studio.
Kijana huyu mwenye kipaji raia wa Rwanda, Jessica Keza, Alishinda msaada wa kulipiwa masomo yake, yaani scholarship, mwaka jana kuhudhuria shule ya sekondari ya Archbishop Riordan iliyopo San Francisco katika jimbo la California nchini Marekani. Anapenda mpira wa kikapu, balee na zaidi ya yote bioengineering.
Niligundua kuwa bila wahandisi wa biomedical, madaktari wasingekuwepo hapa. Kwa hiyo nilijiuliza kwa nini nisiwasaidie madaktari kwa kutengeneza vifaa ambavyo vitawasaidia kuboresha huduma ya mgonjwa.
Wakati Jessica alipoomba viza iliyohitajika ya mwanafunzi ya F1 ambayo inawaruhusu wanafunzi kuishi Marekani wakati wakisoma, wizara ya mambo ya nje ya Marekani ilikataa maombi yake na kuzima ndoto yake. Debbie Findling ambaye alikutana na Jessica wakati akifanya kazi nchini Rwanda alipanga kwa mwenyeji wa kijana huyo huko San Francisco. Pia alihuzunishwa na hatua ya kukataliwa kwa viza hiyo.
She's left thinking that it's a flaw in her.
Aliachwa akifikiri kwamba ni kasoro kwake, kinyume na mtazamo wa dosari katika mfumo wa jambo hiyo inaniumiza moyo wangu.
Jessica ni miongoni mwa wanafunzi wengi wa kimataifa walionyimwa viza ya kuja kusoma nchini Marekani. Ripoti ya Julai ya President's Alliance on Higher Education and Immigration, muungano wa marais kuhusu elimu ya juu na uhamiaji, iligundua kuwa kati ya mwaka 2015 na 2022 wizara ya mambo ya nje ya Marekani ilitoa rekodi ya namba kadhaa ya kukataliwa viza ya F1. Ripoti hiyo inasema katika kipindi hicho cha miaka 8 shule zenye sifa nzuri ziliwakubali wanafunzi 92,000 wa Kiafrika kama Jessica, lakini pia walinyimwa viza bila kupewa sababu muhimu. Utafiti uliofanywa na muungano huo wa zaidi ya marais 500 wa vyuo vikuu na vyuo vya kawaida pia uligundua kuwa wanafunzi kutoka Afrika wana kiwango cha juu cha kukataliwa viza kwa zaidi ya asilimia 50, wakati kwa wanafunzi wa Ulaya ni chini ya asilimia 10.
Kukataliwa kumeongezeka kwa jumla duniani, lakini muhimu zaidi, kukataliwa huku kumewaathiri sana wanafunzi kutoka Afrika, na bila kujali jinsi tunavyowakataa na kupunguza takwimu, bila kujali ni kipindi gani cha muda tunachoangalia, kinachobaki ni kwamba wanafunzi kutoka Afrika wamenyimwa visa ya kusoma nchini Marekani kwa viwango vya juu zaidi.
Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imesema haiwezi kukanusha takwimu au mtazamo wa marais wa vyuo vikuu. Hata hivyo, katika taarifa iliyoandikwa ilisema kwa mwaka 2023 idara ilitoa viza zaidi ya 40,000 za wanafunzi kwa wanafunzi wa Kiafrika, idadi kubwa zaidi katika muongo mmoja uliopita. Kuhusu kukataliwa viza, maombi yote ya viza yanaamuliwa kutokana na kesi kwa kesi kulingana na masharti ya sheria ya uhamiaji na utaifa INA na kanuni za serikali kuu zinazotumika. Steve Moss, mume wa Findling ambaye pia anafanya kazi mara kwa mara nchini Rwanda, alieleza mchakato wa utoaji viza una dosari.
Mfumo wa Wizara ya Mambo ya Nje lazima ubadilike. Kuna haja ya kuwa na uwazi wakati unapokataliwa visa na unahitaji kuelezwa mara moja. Wanahitaji kusema hasa kwa nini wamekukatalia visa na kutoa maelezo ya kukusaidia kutokana na uamuzi huo.
Familia ya mwenyeji wa Jessica ilimwajiri wakili wa uhamiaji Dalia French kumtetea kijana huyo. French anasema chini ya sheria ya Marekani, mtu yeyote anayeomba viza anadhaniwa anataka kuhamia kabisa nchini mwake na lazima atoe ushahidi kwamba ana nia ya kurudi nchini kwao. Anaongeza kuwa sheria ya Marekani haihitaji wizara ya mambo ya nje kumwambia kijana huyo raia wa Rwanda kwa nini ilimnyima viza.
There's nothing that can be done.
Hakuna kitu kinachoweza kufanyika kukata rufaa dhidi ya uamuzi huo, na sheria inayoruhusu uamuzi huo hauhitaji kukupa maelezo ya wapi ulishindwa. Nadhani kuna upendeleo wa ubaguzi wa rangi katika uhamiaji Marekani. Sidhani kama ni jambo la kupuuzwa.
Wakati huo huo, Jessica anaendelea kuweka imani yake juu.
One thing I learned is that this world
Kitu kimoja nilichojifunza ni kwamba dunia hii haitendi haki na wakati wote hatuwezi kupata kile tunachotaka, lakini kuna fursa nyingi zinazokusubiri. Kwa hiyo shikilia ndoto zako.
Hivi sasa akiwa kijana mwenye upeo mkubwa, Jessica anaangalia fursa katika nchi nyingine duniani za kupata masomo yake ya chuo kikuu katika mkondo wa bioengineering. Sunday Shomari, Sauti America, Washington DC.
In times of change, when the world seems uncertain and what we hear doesn't reflect what we see, We seek the truth. When we are told only part of the story, we lose trust. In moments of crisis, our dreams, hopes, and wishes for a better tomorrow depends on a free press. At Voice of America, we bring you the stories that people take risks to see. We connect the world and unite it with truth. At Voice of America, we show you the whole picture.
Ni sehemu ya pili ya matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Endelea kutufuatilia kupata habari zenye uhakika zaidi. Na hivi sasa basi namleta mwenzangu moja kwa moja tunaelekea katika taarifa huko Uganda ambapo inaeleza kuwa Uganda inapanga kuongeza zaidi ya mara mbili ya kiwango chake cha kukopa kutoka soko la ndani ya nchi ili kufikia shilingi trilioni 6.8 za Uganda ambazo ni sawa na dola bilioni 1.79 katika mwaka wa fedha wa 2023/24 kusaidia kufadhili mahitaji mapya ya matumizi, Wizara ya Fedha imesema.
Better tomorrow.
Matumizi ya serikali yamebanwa tangu Benki ya Dunia ambayo kawaida ndio chanzo cha mkopo nafuu kwa ajili ya nchi hiyo ambayo ilifuta mkopo wake mwaka huu kupinga kupitishwa kwa moja wapo ya sheria iliyopinga kimataifa ya kupinga marufuku watu wa mapenzi ya jinsia moja. Katika hotuba ya bajeti mwezi Juni, waziri wa fedha Matia Kasaija alisema serikali ina lengo la kukopa shilingi trilioni 3.2 za Uganda katika soko la ndani ya nchi kupitia noti na hundi za wizara ya fedha. Wiki iliyopita serikali iliomba bunge kupitisha fedha zaidi za ukopeshaji wa shilingi trilioni 3.6 za Uganda katika nyaraka iliyoonekana na shirika la Reuters siku ya Jumanne. Benki Kuu, wapinzani wa kisiasa na maafisa wa serikali wamesema kupanda kwa gharama za huduma ya madeni imemaliza fedha zinazohitajika kufadhili mahitaji muhimu. Rais wa Nigeria Bola Tinubu leo ameamuru kufanyika uchaguzi kufuatia shambulizi la ndege, uchunguzi kufuatia shambulizi la ndege lisilokuwa na rubani lililoua watu takriban 85 ikiwemo wanawake na watoto kaskazini mwa Kaduna, hilo likiwa shambulizi la karibuni kabisa la kijeshi dhidi ya raia. Jeshi la Nigeria linaloungwa mkono na Marekani, Uingereza na mataifa mengine ya Magharibi linapambana na waasi wa Kiislamu wenye msimamo mkali kaskazini mashariki. Pia limefanya mashambulizi ya anga katika baadhi ya maeneo ya nchi. Kaduna iko kilomita 163 kutoka mji mkuu wa Abuja na ni miongoni mwa majimbo ya kaskazini magharibi na ya kati kaskazini ambayo yanakabiliwa na utekaji nyara unaodai fidia na mauaji ya magenge yenye silaha ambayo vikosi vya usalama vimeyalenga kwa kutumia mashambulizi ya anga. Idara ya udhibiti wa masuala ya dharura, kumradhi. Idara ya udhibiti wa masuala ya dharura ya taifa imesema Jumanne kwamba takriban watu 85 wamekufa wakati wa mashambulizi, wengine 66 wamejeruhiwa, wakitoa taarifa rasmi ya kwanza ya vifo. Naam, Sunday Shomari yuko hapa kumradhi. Sunday Shomari yuko hapa kukupa taarifa za michezo.
Asante sana Mary Mgawe. Basi moja kwa moja kwenye kona hii ya michezo, mchezaji Jude Bellingham alichukua tuzo ya Golden Boy ya 2023 kwa mchezaji bora wa Ulaya chini ya umri wa miaka 21 siku ya Jumatatu, akipata pointi za juu za kuvunja rekodi 485 kati ya 500 kutoka kwenye jopo la wapiga kura. Mabao 15 katika michezo yake 16 ya kwanza baada ya kujiunga na Madrid akitokea Borussia Dortmund. Alipokea tuzo hiyo katika hafla iliyoandaliwa na waanzilishi wake gazeti la Italia Tutto Sport mjini Turin. Bellingham ndiye mchezaji wa kwanza wa Madrid kushinda tuzo hiyo ambayo imetolewa tangu mwaka 2003. Anamfuata kiungo wa Barcelona Gavi ambaye alishinda mwaka 2022 na Pedri ambaye alishinda mwaka 2021. Zawadi hiyo hupigiwa kura na waandishi wa habari 50 kutoka magazeti, majarida na vituo vya televisheni kote barani Ulaya. Kila mpiga kura huchagua wachezaji wake watano bora. Nafasi ya kwanza inapata pointi 10, ya pili pointi 7, ya tatu pointi 5, Ya nne pointi 3 na nafasi ya tano anapata pointi 1. Na ligi kuu ya Uingereza imeuza haki zake za runinga za ndani kwa paundi bilioni 6.7 kwa kipindi cha miaka 4 ijayo, kwa kile ligi hiyo ilisema Jumatatu kuwa mkataba mkubwa zaidi wa haki za vyombo vya habari vya michezo kuwahi kufanyika nchini Uingereza. Mkataba mpya uliohusisha kipindi cha mwaka 2025 2026 hadi 2028 29 umedhihirisha hadhi hiyo ya ligi hiyo kama tajiri zaidi katika soka na takwimu ya mwaka ya Uingereza ya paundi bilioni 1.67, karibu mara mbili ya thamani ya haki za ndani nchini Ujerumani, Uhispania na Italia. Na kwingineko, miji 14 ya Marekani itakuwa mwenyeji wa michuano ya Copa America msimu ujao wa joto, huku nusu fainali zitafanyika huko East Rutherford, New Jersey na Charlotte, North Carolina, kabla ya mchuano wa fainali Julai 14 huko Miami Gardens, Florida. Taasisi zinazoongoza Amerika Kusini, Amerika Kaskazini, Kati na Caribbean zilitangaza Jumatatu miji ambayo itakuwa sehemu ya mashindano hayo ya timu 16. Robo fainali zitafanyika Julai 4 kwenye uwanja wa NRG mjini Houston, Julai 5 kwenye uwanja wa AT&T huko Arlington, Texas, na Julai 6 katika uwanja wa State Farm huko Glendale, Arizona, na uwanja wa Allegiant huko Las Vegas. Nusu fainali itakuwa katika uwanja wa MetLife huko New Jersey Julai 9 na uwanja wa Bank of America wa Charlotte siku inayofuata. Mchezo wa mshindi wa tatu itakuwa Charlotte Julai 13 usiku wa kuamkia fainali, na draw imepangwa kufanyika Alhamisi huko Miami. Na kuna uwezekano kwamba Australia ishindwe kuwa mwenyeji wa michuano ya Jumuiya ya Madola ya mwaka 2026. Maafisa wa michezo wametoa wito kwa shirikisho hilo la kimataifa kuzingatia zabuni kutoka kwa nchi zingine. Afisa mkuu mtendaji wa michezo ya Jumuiya ya Madola Australia Craig Phillips alitoa maoni hayo Jumatatu baada ya Gold Coast kuthibitisha kuwa ilikuwa imetupilia mbali mipango yake ya kuendelea na michezo hiyo baada ya jimbo la Victoria kujiondoa kama mwenyeji mwezi Julai. Phillips alisema ingawa Australia haijakata tamaa kabisa kwa mwenyeji, shirikisho la michezo ya Jumuiya ya Madola inapaswa kuzingatia kwa uzito ofa nyingine. Meya wa Gold Coast Tom Tate alitangaza Jumapili kwamba jiji hilo limefutilia mbali azma yake ya kuandaa michezo hiyo baada ya kushindwa kupata uungwaji mkono kutoka kwa serikali za majimbo au pia serikali kuu. Basi hivyo ndivyo mambo yalivyo. Mary, nirudi kwako.
Shukran Sande kwa taarifa za michezo.
Asante sana.
Naam, basi ni siku ya Jumanne na tunayo makala ya afya. Tunakuarifu kuwa hakuna maji ya bomba au mfumo mzuri wa maji taka katika eneo la Athi River karibu na mji mkuu wa Kenya, Nairobi, na ukame unafanya usambazaji wa maji safi kuwa na uhaba mkubwa na ghali kwa wenyeji. Lakini kwa wale ambao nyumba zao zimepatiwa mfumo wa kusafisha maji na makundi ya kieneo, mto wa karibu ni mchafu na uko katika hatari ya ukame, na kwa kawaida maji yake si salama ya kunywa, umekuwa ni rahisi na chanzo cha uhakika wa maji safi. Hadija Riami anasoma taarifa kamili.
Joyce Ngui mwenye umri wa miaka 46, mkazi wa eneo hili, akiwa amebeba gudulia la manjano, anaelekea kwenye dimbwi kuchota maji safi kwa ajili ya familia yake kwa kufua na kupika. Ngui hana mfumo wa kusafisha maji, kwa hiyo hawezi kuyageuza maji kutoka kwenye dimbwi kuwa ni ya kunywa. Ngui angependa kuwa na mfumo wa kusafisha maji ili awe na uwezo wa kusafisha maji machafu na aweze kuyanywa. Anasema vinginevyo ni vimelea na magonjwa.
Sijui tunaweza kutoa hii filtrate wapi? Juu ukiwa na hiyo hata hii maji unaweza kufiltrate ukunywe, juu haina chumvi, ni maji fresh. Lakini huwezi kukunywa hivyo hii maji juu ni kama iko na nini germs disease hivyo. Sasa kupata hiyo maji ni shida, shida kubwa juu ukienda hapo unaweza kupata watu wako hapo wengi wako na mitungi mingi, unaikosa unarudi tu. Hata saa zingine unaweza kulalisha watoto njaa juu ya kukosa maji, tena una ile pesa ya kununua hiyo maji ya chumvi.
Mara mbili kwa wiki magari makubwa yenye lita 5,000 mpaka 10,000 za maji yanafika kujaza maji kwenye vituo vyote huko Athi River, Ambako wakazi wanaweza kununua lita 20 za maji kwa shilingi 20 za Kenya, sawa na senti 16 kwa dola ya Kimarekani. Kaya yenye watu wanne inahitaji kiasi cha galon 5 za maji kwa siku. Mapato ya kila wiki ni kiasi cha dola 13 kwa mujibu wa Wizara ya Fedha ya Kenya. Wengi wanategemea maji mbadala yasiyo salama kama wakikosa yale yanayoletwa na magari makubwa.
Hii maji ya huku ni chafu. Nimekuwa mgonjwa sometimes, naenda hospitali, napimwa, naambiwa niko na typhoid, amoeba, diarrhea. Na kwa sababu kuchemsha maji ni expensive, gasi ni pesa mingi, pesa yenyewe kuipata ni ngumu, inabidi unakunywa hiyo maji ikiwa chafu.
Na wakati watetezi wanasema masuala yanayohusu mabadiliko ya hali ya hewa yanachochea ukame na utawala mbaya wa maji yanahitaji kushughulikiwa kwa haraka sana. Masuluhisho kama mfumo wa kusafisha maji unaleta tofauti ya muda mfupi kwa sababu usambazaji mara nyingi hautoshi kwa mahitaji ya eneo.
44 out of 100 people are unable to access clean and safe drinking water.
Watu 44 kati ya 100 nchini Kenya wanashindwa kupata fursa ya maji safi na salama ya kunywa.
That tells you the number of diseases that comes with the community.
Hiyo inakuelezea idadi ya magonjwa ambayo yanajitokeza katika jamii. Na sio hilo peke yake, serikali inatumia kiwango cha fedha ambacho inakitumia kushughulikia wale ambao ni wagonjwa kwa sababu ya kile ambacho kingeweza kuepukika kwa sababu ya ukosefu wa maji.
And leave alone that, the amount of money the government has to use to take care of those that are sick because of what could be avoided simply because of lack of water.
Taasisi isiyo ya kiserikali Bucket Ministry imekuwa ikizipa jamii kuzunguka Nairobi na sehemu nyingine za Kenya mifumo rahisi ya kutumia kusafisha maji. Imetoa takriban mashine 600 za kusafisha maji. Elizabeth Mwikali, mkazi mwingine wa bonde la Athi River, anasema maji yaliyosafishwa yameboresha afya ya familia yake.
Venye hatukuwa tumepata buckets, for sure tulikuwa tunateseka. Ulikuwa unapata tuko in and out of hospital tu maji yenye tulikuwa tunatumia ilikuwa chafu. Juu hata ukichemsha sio germs zote zinaisha. Unapata watoto wana complain, mzee ana complain, wanahara, kuumwa na tumbo, typhoid. Lakini wakati tulipata buckets, tumekuwa tukifilter maji now and then. Sasa hizo shida zimeisha.
Kihistoria, Athi River ni eneo lenye uhaba wa maji. Majani katika eneo hilo yamegeuka na kuwa rangi ya kahawia kutokana na jua kali, na sehemu kubwa ya ardhi imeachwa bila kulimwa, wakati wakazi hawawezi kujishughulisha na kilimo kwenye ardhi kavu. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, basi taarifa hiyo ya afya ya Khadija Riami ndio inakamilisha matangazo yetu ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tunaendelea kufuatilia kwa karibu kuhusu taarifa zinazoendelea kati ya mzozo wa Israel na kundi la wanamgambo wa Hamas. Vilevile katika matangazo yetu ya dunia, matangazo yetu ya kwa undani hivi leo, usiache kutusikiliza katika mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Unaweza kufuatilia matangazo mengine na vipindi vingine vya redio pia katika mtandao huo huo ambao kule utajifahamisha zaidi. Tukutane katika mitandao yangu ya kijamii @MaryMgawe. Kwa sasa nikutakie usiku mwema, tuonane tena kesho panapo majaliwa. Shukran kwa nasi leo.